Na nilikuwa naumwa sikio hapa. Ukitaka kuamini kwamba hii kapo Mungu aliandaa kwa miaka mingi sana. Inawezekana kapo hii ni moja ya kapo ambazo Mungu ameiandaa miaka takriban 100 iliyopita. Kwa nini nakwambia hivyo? Jina la huyu kijana anaitwa Helman. Helman yeye ni Mnyakyusa na alikuwa haifahamu kabisa hii familia ya Ishengoma. Lakini miaka karibu 100 iliyopita babu yake na Kamuli ndio jina lake hili, anaitwa Helman. Tumpige makofi mengi mengi mengi. Lakini isitoshe babu, manake palipo na babu pana bibi, si ndio hivyo? Bibi, yani bibi yake Kamuli, jina lake anaitwa Kamuli. Kwa hiyo manake ile kapo ilikuwa ni Helman na Kamuli. Kapo hiyo imejirudia tena 2023. Tuwapigie makofi mengine mengi tafadhali. Ndio maana nasema kapo hii iliandaliwa miaka takriban 100 iliyopita. Mungu alijua kwamba ipo siku atairudisha kapo hii. Mimi sifahamu, lakini ningependa nifahamu ilikuwaje kuwaje mpaka Helman na Kamuli wakakutana tena. Karibu. Kwa uchache tu tunatamani utuonjeshe hii asali.
Mimi jamani siko vizuri sana kwenye kusimulia. Ila mara ya kwanza nimemuona Helman, tulikutana UDOM. Mara ya kwanza kabisa nakumbuka tulikutana, tulikuwa kwenye group discussion, tulikuwa ndo tumefika, hatujui kitu chochote, tulikuwa tunasoma kodi, tulikuwa hatujui makodi ni nini. Kwa hiyo tulikuwa kwenye group discussion na mtu ambaye alikuwa wa juu yetu, akawa anatuelekeza. Hapo ndipo tulipokutana, then tukawa tu marafiki kwa muda mrefu mpaka hapo.
We. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mmesoma wote manake UDOM?
Yes, tumesoma wote UDOM Informatics. Alikuwa ni mwalimu mkubwa sana, sio kwangu tu, watu wengi sana. Unasikia vigelegele huko?
Ndio.
Watu wengi sana tumefaulu, yani tumepata alama nzuri kwa sababu ya huyu kaka, kwa sababu ana moyo mzuri kweli. Alikuwa anapenda kushare kile ambacho anacho. Kwa hiyo alikuwa ndo mwalimu wetu wa group discussion, yani yeye anaenda anajinoa huko, akija sisi Maisha marahisi.
Mnateleza. Maisha mepesi. Timu UDOM hoye. Timu UDOM mpo? E bwana, ile kapo ambayo mlikuwa mnahisi utani hatimaye imetupa heshima. Hebu tuwapigie tena makofi mengi hawa watu. Na wanakuambia Wanyakyusa ni watu ambao wana roho nzuri sana. Huyu bwana alikuwa anaenda anasoma anapiga msuli, alafu anakuja kule anawalainishia, anawafundisha vizuri. Kwa kwenye formation zile pale chuo kuna kuwaga na formation kipindi cha mitihani. Huyu bwana anakaa katikati. Midfield anatoa huku, anatoa huku. Uongo. Naam, na shemeji, katika kipindi chako chote cha urafiki na nini, siku gani ambayo hautaisahau katika maisha yenu ya urafiki wewe na Kamuli? Siku gani ambayo hautaisahau?
Okay. Kusema kweli siku ambayo sitaisahau ni siku ambayo nilikuwa niko chuo na nikapatwa na matatizo. Lakini Kamuli ndo alikuwa mstari wa mbele kuwasiliana na mama zangu, maana alikuwa na namba kama nikipata issue watu wangu wa karibu ni hawa hapa. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa siwezi kuambia kina mama, ila binti huyu alikuwa rafiki yao, ko anawaambia wakina mama. Yeah. Ko alionyesha sana upendo kwangu binti huyu.
Amina, amina. Asante sana. Na ndio maana mimi nasema hii kapo imetengenezwa miaka karibia 100 iliyopita, kwa sababu huyu bwana kama alivyosema alikuwa amepata matatizo pale chuoni na wengine hakuweza kuwasiliana nayo kwa familia, si ndio hivyo? Lakini hayo yote alikuwa anamwambia huyu binti, imagine akiwa rafiki yake tu. Basi huyu binti alimsaidia katika kipindi chote mpaka mambo yakanyoka. Tuwapige makofi mengi alafu
MC Kato Kisha baby.